Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya kubeba tuzo ya kocha bora kwa mwezi Oktoba, Nasreddine Nabi hii leo tena anarejesha makali yake kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar, na moja kwa moja kwa upande wake amekuja na mabadiliko kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar kutokana na aina ya kikosi ambacho amekuja nacho. Tunafahamu kwamba ni muumini mkubwa wa mfumo wa 4-5-1 na kwa mara nyingine amekuja na mfumo wa namna hiyo, lakini kuna mabadiliko machache ya wachezaji na wale ambao walianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Club Africain. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la CCM Kirumba. Golini kumefanywa na mabadiliko. Tunafahamu kwamba golikipa nambari 1 ni Djigui Diarra, lakini pia kwenye mchezo wa hii leo moja kwa moja amekuja na mabadiliko, amekuja na golikipa Abdultwalib Mshery, golikipa nambari 2 ndani ya kikosi cha Yanga, ya maana kwamba moja kwa moja ataanza. Tunafahamu ni michezo takriban kama minne mitano hajaweza kupata nafasi, lakini kwa upande wa kocha ameona sasa ni wakati pia wa Abdultwalib Mshery kuweza kuonyesha kile ambacho alichonacho. Juma Shaban baada ya kukosekana kwenye mchezo dhidi ya Club Africain amerejesha kunako kikosi. Tunafahamu pia Juma Shabani moja mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi cha Yanga, moja kwa moja ameanza. Lakini pia Joshua Malisa kiwango safi kwenye mchezo dhidi ya Club Africain. Huenda wengi walikuwa hawamuamini mchezo uliopita, lakini aliweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kwa mara nyingine amerejeshwa kikosi cha kwanza Joshua Malisa kwenye upande wa beki ya kushoto. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu moja ya mchezaji ambaye kwenye michezo ambayo ameweza kupata nafasi ameweza kuonyesha angalau kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande wa kocha Nabi ni kutokana na namna ambavyo anajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji watakuwa hawapo fit kwenye mchezo, ya maana kwamba Ibrahim Bacca moja kwa moja amepata nafasi. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha ndani ya kikosi cha Yanga naye pia anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ya maana kwamba Bakari Mwamnyeto tunafahamu mmoja mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la viungo yupo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu pia naye amekuwa apate nafasi mara kwa mara, lakini pia kwenye mchezo wa Kagera Sugar kwa upande wa kocha Nabi amemrejesha sasa kuweza kuona ni namna gani ambavyo pia ataendelea kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye ni kiungo wa aina gani. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo la kiungo atakuwa akisaidiana na Abubakar Salum Sure Boy. Abubakar Salum Sure Boy alileta surprise kubwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Club Africain. Ni mmoja mchezaji ambaye tunaweza kusema kwamba alikuwa ni man of the match kutokana na namna ambavyo alikuwa akicheza. Maana kwamba kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwamini kwenye kikosi. Lakini pia kiungo cha juu atakuwepo Faisal Salum Toto. Fei Toto tunafahamu pia mmoja mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi cha Yanga, ya maana kwamba moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa mpaka sasa hivi watu wanakuambia kwamba ni kiungo bora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia winga ya kulia atakuwepo Jesus Duka Pele Moloko. Jesus Moloko mchezo uliopita aliweza kupata nafasi na aliweza kuonyesha kiwango chake ambavyo kinaendelea kukua. Aliweza kujituma vizuri kabisa. Ni mchezo mwingine kwa upande wa kocha Nabi anamrejesha kikosini. Lakini pia Faridi Maliki Musa kwenye eneo la winga ya kushoto. Faridi tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye ana msaada, lakini pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji Fiston Kalala Mayele kwenye eneo hilo ni mshambuliaji ambaye ni tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Maana kwamba Fiston Kalala Mayele yupo kwenye eneo hilo. Nirejea alafu pia utoe maoni yako. Je, kwa kikosi hiki Yanga atatoboa mbele ya Kagera Sugar? 1 Abdultwalib Mshery, 2 Juma Shaban, 3 Joshua Malisa, nambari 4 Ibrahim Bacca, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Zawadi Mauya, 7 Jesus Moloko, 8 Abubakar Salum Sure Boy, nambari 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Faisal Salum Toto, 11 Faridi Maliki Musa. Kwa kikosi hicho Yanga watatoboa mbele ya Kagera Sugar au mambo yanaweza kuwa magumu tukaona Yanga ile unbeaten yao inafikia kikomo? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.